Wakiwa na zaidi ya miaka 60 ya ubora, ubobezi, lakini pia uzoefu wa kuwahudumia Watanzania katika sekta ya kibima, NIC Insurance Super Brand hii leo wapo katika maonyesho ya 49 ya biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba. Hii leo tunaenda kuangazia bima ya vikundi. Ni kwa namna gani hasa NIC Insurance wanaenda kuhakikisha wewe na kikundi chako cha vikoba, kikundi chako cha mamalishe, kikundi chako cha wajasiriamali wanafanya muwe na uhakika katika uchumi wenu. Tunaye mtaalamu hapa kutoka NIC Insurance. Uhali gani?
Salama.
Habari za mchaka mchaka wa maonesho haya 49 ya biashara.
Nzuri.
Karibu sana.
Asante.
Tujitambulishe majina yako na umwambie umemwandalia nini mtazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Demetria Damas. Siku hii ya leo tumewaandalia bima za kikundi. Bima hizi ni tunalenga haswa haswa kuwalinda wanakikundi wanapopatwa na janga katika kikundi chao. Ili uweze kupata bima hii, kikundi kinatakiwa kiwe na idadi ya watu 10. Kwa hiyo wale watu wanaocheza upatu huko mtaani, waajiri wanaweza kuwakataa waajiriwa wao. Kila Mtanzania ana haki ya kupata bima ya kikundi. Na katika bima hii ya kikundi tuna aina mbalimbali za bima. Kuna bima ya kikundi ya mkopo, kuna bima inaitwa group term ambapo mwajiri anakataa waajiriwa wake. Kuna bima ya mkono wa pole ya kikundi. Tuna hii inahusiana hata vikundi vya familia, vya ukoo, maana kuna vikundi vingi sana vya ukoo. Kwa hiyo kwenye kile kikundi cha ukoo, ili kuweza kuwasaidia kuwatua ule burden katika familia yenu, sisi mzigo, sisi kama NIC tunawakava.
Mzigo.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna yale makundi matatu ambayo serikali inawapa vipaumbele katika mikopo ya 10%. Nazungumzia vijana, nazungumzia wanawake na watu wenye ulemavu. Hawa nao mmewagusa katika bima hii ya vikundi?
Bima hii ya kikundi inamgusa kila mtu. Kila mtu. Ilhali tu idadi ni kuanzia watu 10 na kuendelea.
Vigezo ni vipi hasa na taratibu ni zipi za kujiunga na bima ya vikundi?
Kama nilivyosema awali, ili uweze kujiunga na bima hii ya kikundi, idadi ya watu ni kwenye kikundi inatakiwa kuanzia 10 na kuendelea. Mnatakiwa muwe na ile sheria na mkataba wenu, sheria na katiba yenu katika kikundi kinachoweza kuwa guide, kinachowapa mwongozo wa kikundi kuendesha kikundi. Na pia kuna taarifa mtatuletea idadi ya wanakikundi, mtatuletea taarifa zingine ambazo tutakuwa tumeomba kutokana na aina ya bima ya kikundi ambayo mtakuja kukatia. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa hiyo maana yake baada ya kufuata taratibu zote zile za kupata mkopo katika kikundi chao, wanakuja NIC Insurance kuwapa usalama wa mkopo wao.
Ndio.
Sawa, vipi kuhusiana na taaluma, kwa maana elimu ya namna gani wanaweza wakazalisha zaidi kupitia mkopo wao, ama hii ni ya benki zaidi? Nyinyi mnalenga hili nalo?
Tuangalie taaluma kwa sababu mtu yoyote anakatia hii bima. Yoyote. Nimesema kama nilivyosema awali, watu 10 na kuendelea. Kwa hiyo uwe na elimu ya juu, usiwe nayo, wewe bima hii unapata. Haiangalii elimu yako, haiangalii kazi yako, haiangalii ustadi wako. Unakata bima mtu yoyote mwenye hali yoyote, mwenye kipato chochote. Sisi kama NIC jukumu letu ni kuwalinda nyinyi wa Tanzania na yale majanga ambayo tutaenda kuwakuta ili kuwatua ule mzigo katika familia yenu. Tuchukulie mfano bima ya kikundi ya mkopo. Hii bima inamlinda mwanakikundi ambaye amechukua mkopo kwenye ile taasisi husika ama kikundi husika. Tuseme wewe katika una kikundi chako ambacho mnakopeshana, mpo zaidi ya watu 10, si ndio? Kwenye kikundi chenu mmoja wenu akafariki kwenye kile kikundi na alichukua mkopo. Nyinyi kama taasisi, nyinyi kama kile kikundi, mtaanza sasa kujiuliza, huyu mtu alichukua mkopo, tunafanyaje ili kuweza kurudisha ule mkopo? Kwa sababu mlikuja kwetu mkakata ile bima ya kikundi ya mkopo. Sisi kama NIC tutalipa ule mkopo ambao ulibakia. Kwa hiyo nyinyi hamtoweza kwenda Kuwagasi au kuwasumbua familia yule aliyochukua mkopo. Hapana, hamtoweza kwenda kuuza vitu vyao vya ndani ili kuweza kurejesha ule mkopo. Hamtoenda kuwasumbua wale waliobakia wasimamizi wa mirathi kule ndani kwamba huyu mtu alitukopa milioni 10 akachangia imebakia milioni 8, haya hela zetu tunapatia wapi? Hapana, sisi kama NIC tutarejesha kile kiasi cha mkopo ambao mtu aliochukua.
Kumekuwa na changamoto mbalimbali katika vikundi hivi vya mikopo. Baadhi wanajikuta wanafilisiwa, baadhi wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi kama NIC Insurance mnawahakikishia vipi usalama wanakikundi wa mikopo?
Bima hii ya kikundi ya mkopo ina faida tofauti tofauti. Ukiachana na ile faida ya mwanakikundi kufariki, sisi tutalipa lile deni la mwanakikundi ambalo ameacha. Na pia ukiachana na mwanakikundi kufariki, kuna ulemavu wa kudumu. Mwanakikundi akipata ulemavu wa kudumu anakuwa anashindwa kuweza kufanya zile kazi zake za kila siku za kumuingizia kipato. Kwa hiyo sisi kama NIC ukishatuletea vielelezo vya kuonyesha kwamba huyu mwanakikundi wetu amepata ulemavu wa kudumu, kwa hiyo hawezi kuendelea kurejesha yale marejesho yake ya mkopo. Kwa hiyo sisi kama NIC tutalipa ule mkopo uliobakia, sawa. Na pia kuna wale ambao kama taasisi wameajiri watu wafanyakazi, alafu ikatokea mnapunguza wafanyakazi kwenye taasisi yenu na mmoja wa wafanyakazi wenu akawa ana mkopo. Kwa hiyo tuna ile faida ya retrenchment. Mteja mwanakikundi au mfanyakazi akipunguzwa kwenye kazi, sisi tutalipa mkopo wake ndani ya miezi 6. Tunaamini kwamba kwa kipindi cha miezi 6 atakuwa tayari ameshapata kazi ya kuweza kumuingizia kipato, aweze kurejesha lile deni lililobakia. Na pia faida nyingine ya mwisho ni tunatoa mkono wa pole endapo kifua na mwenza ama watoto wasiozidi 4 na wazazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Hayo ndio mambo ya NIC Insurance, ya kwamba inakuhakikishia wewe ama nyinyi katika kikundi chenu inapotokea kwamba tayari mna wazo lenu, mmefika bank, mmepata mkopo wenu. Sasa kunakuwa na changamoto mbalimbali ambazo mnatarajia ama zisizotarajiwa zinaweza zikasababisha kutetereka katika mkopo wenu. Basi NIC Insurance wanahakikisha mkopo wenu unabaki salama katika kipindi chote, ima kwa changamoto za kufiwa, changamoto za kutetereka kwa namna yoyote ile, wanawarejesha katika eneo ambalo mlikuwepo hapo awali, ili kuhakikisha uchumi wa mtu mmoja mmoja, uchumi wa kikundi na taifa zima unaendelea kuwa imara. Hayo ndiyo mambo ya NIC Insurance kupitia bima ya mkopo.